Muhammad, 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 Muhammad.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Kadhi Mkuu wa Zanzibar Alhaj Sheikh Othman Sheikh Hassan Othman Ngwali, Mheshimiwa Jumbe Baraza la Ulama Wilaya ya Kusini, Mkoa wa Kusini Unguja, Dr. Sheikh Abdul Hadhar, Mwalimu Mkuu Mudiri wa Maahadishifaa Sheikh Faki Maamboa almaarufu ni Bamanga. Kuitajwa ile Bamanga, Sheikh Faki alinong'oneza kitu hapa, akaniambia imefanana na Bwangabwa. Kwa heshima kubwa, naomba kutambua uwepo wa wazee wetu na mashehe wetu ambao tunao hapa, na niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na baraka zake kwa mara nyingine tena, huu mkuu wa tatu nimebahatika leo kuja na Kadhi Mkuu wa Zanzibar akiwa yeye ndio mgeni rasmi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri na ajalie iwe kauli yetu ya mwisho iwe ni kalima tauhid, kalima la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, iwe ndio mwisho. Nimetakiwa niseme machache kwa nafasi yangu kama mkuu wa divisheni ya taaluma, ufuatiliaji na tathmini kutoka ofisi ya Mufti wa Zanzibar. Basi na mambo machache sana. Kwanza niwapongeze sana walimu ambao kwa sasa ni wanafunzi, lakini muda si mfupi rasmi sasa mtatawazwa rasmi kwa walimu, ili sasa kwenda kutoa taaluma katika madrasa zetu. Miongoni mwa vitu ambavyo tunavipendelea kwa sasa, tunataka madrasa hizi zibadilike, ziwe standard. Sasa baada ya kupata haya mafunzo, kuna mambo mazuri jamii inategemea wewe kama mwalimu kwenda kuyafanya kule madrasa. Sasa mimi na vitu viwili vitatu hapa nataka nivigusie kidogo. Kuna kitu kitaalam kinaitwa ni self discipline, kwa maana ni nidhamu ya mtu binafsi. Katika kutengeneza nidhamu kuna mambo karibu sita hivi, yote yanataka nidhamu kubwa sana. Jambo la mwanzo ni malengo. Mwalimu wa madrasa unapojiwekea malengo, hayo malengo yako hayo lazima uiwekee nidhamu, uhakikishe kwamba yanafanikiwa. Kwa mfano, kabla hujaja kujiunga na mahadi hii, ilikujia kwenye kichwa chako kwamba mimi natamani nikapate mafunzo. Hili lilikuwa ni moja kati ya lengo lako. Sasa alhamdulillah, lengo hili leo limetimia, kwamba muda si mrefu Mheshimiwa mgeni rasmi hapa, Kadhi Mkuu wa Zanzibar, atakukabidhi shahada yako pamoja na leseni, kwa maana umefikia lengo lako, lakini hili uliliwekea nidhamu. Watu wengi wanajiwekea malengo lakini huwa hayafikiwi kwa sababu hayana nidhamu wala hana mikakati. Sasa jiulize swali, baada ya kutoka hapa katika chuo chako unaweka malengo gani ili sasa chuo chako baada ya miaka fulani kiwe kina hadhi ya aina gani? Namna gani utakwenda kuyatekeleza malengo yako uwe na madrasa bora kupitia mafunzo ambayo umeyapata. Kwa hivyo hili ni eneo muhimu tunatakiwa tuelekee nidhamu hali ya juu. Lakini jambo la pili ni muda. Bahati nzuri muda tumepewa sote, Mwenyezi Mungu ametupa muda sawa sawa, tajiri, maskini, sote tumepewa muda sawa sawa kabisa, lakini kuna maeneo tunatofautiana katika kutumia muda. Wataalamu wanasema ikiwa kila siku unapoteza nusu saa kila siku, basi wanasema baada ya miaka 50 utakuwa umepoteza mwaka mmoja, umeupotea, hujautumia wala hujaufanyia kazi. Kwa hivyo kama walimu sasa wa madrasa, tunatakiwa pia tujiwekee matumizi mazuri ya muda. Kwa muda gani unakusudia ufikie wapi? Kwa muda gani watoto wako watakuwa wamefikia malengo gani? Hili ni eneo muhimu la kujiwekea nidhamu. Lakini jambo la tatu ni vipaumbele. Tumepata mafunzo haya, tunakwenda kwenye madrasa zetu na vipaumbele gani? Madrasa yako inatakiwa iwe ya aina gani? Kwa mfano hapa kuna ununuzi wa vifaa, tunataka madrasa sasa zinunue vifaa.
Madrasa ziwe na TV, ziwe na projekta. Mwanafunzi anapenda kusoma kwa njia ya kuona na kusikia. Kuna wasomaji mbalimbali duniani huko, tunataka tuwaone kwenye TV, tuwekee wanafunzi asubuhi pale wapate kujifunza, waone kwamba huyu ni msomaji umefahamu, labda yuko kule Maka, yuko kule Saudi Arabia, yuko kule Dubai, yuko Oman, watoto wanawaona live. Kwa vifaa hivi unapokuwa navyo chuo chako kitakuwa kina upekee kuliko chuo kingine. Labda pengine chuo hakina umeme, kipaumbele hicho unawekeza katika eneo hilo. Zungumza na wazazi vizuri, waambie umeshapata mafunzo, kaa nao kikao, tutengeneze madrasa tupate taaluma nzuri katika madrasa yetu. Eneo la tatu ni kujifunza, ambao eneo hili tunatakiwa tuwekeze kwenye kujifunza. Hivi sasa unaweza ukiwekeza katika taaluma. Mabongo yetu haya tunatakiwa tuyashibishe taaluma, tuwekeze katika elimu. Kitu gani hukijui mwalimu, itafute, jifunze. Wanasema wataalam, if a person asks you a fish, don't give him a fish, but teach him how to get a fish. Mtu anapokuomba samaki, usimpe samaki, bali mfundishe zile njia za kupata samaki. Ndio maana hapa mkuu wa mahadi hii Sheikh Faki anakupeni njia za kutafuta samaki. Ampo hapa labda anakupeni fedha, lakini anakupeni taaluma, anakupeni means. Kwa tukirudi kwenye madarasa yetu huko, tunakwenda kutafuta njia za kuweza kumpata samaki, njia za kuweza kupata fedha ndizo. Na eneo hili la ukanda huu, hasa katika mahadi hii, kikweli mambo yako standard kabisa, yako vizuri. Tunaridhishwa na nidhamu ya hali ya juu ambayo Sheikh Faki anaiendesha hapa. Basi sasa baada ya kusema hayo machache, naomba kwa heshima kubwa na taadhima nimkaribishe Sheikh ambaye pia ni mjumbe wa Baraza la Ulama, Dr. Abdullah Hadhar kutoka wilaya ya Kusini, ambaye huyu Sheikh Abdul Hadhar huyu pamoja na mambo mengine, lakini pia ni mlezi katika mafunzo, sio haya tu hapa Kivunge, bali hata kule Kusini ni mlezi mkuu kabisa wa kuona kwamba walimu wa madrasa kila kona wanapata taaluma na pia vile vile wanapata maendeleo hata ya kiuchumi. Kwa hivyo kwa kweli Mwenyezi Mungu atokee daktari wetu huyu, ni mtu muhimu sana kwetu. Basi nimkaribishe kwa heshima kubwa taadhima.